People coming to say, "Oh, your son is so cute." No, my boyfriend is not young. My boyfriend is 30 going 31 in December. So he's not young. He does look young. I am literally turning 42 this year, but you wouldn't tell unless if you know me, unless if you know, oh, she's got older kids. If you happen not to know me, for instance, if you didn't know me before, and I pop up with Latifa and Nilan, you would probably think, oh, those are the only kids that she's got. But it kind of looks like she's too old because she has kids. Forgetting some of us had babies when we were young and we started growing our kids. So why is it when men date younger girls, it is okay? When it's the opposite, society. Society, amen.
As you heard, hilo ni povu ambalo amelitoa mwanamama Zari the Boss Lady kwa sababu tu ya maneno ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na relationship yake mpya na jamaa yake mwenyewe anamuita The Zaki. Sasa Zari kama mnavyomjua ni mtu fulani hivi ambaye anapenda sana kujiachia, lakini pia ni mtu ambaye hapendi watu wazungumzie mambo yake. Sasa kwa bahati mbaya, kwa sababu mambo yake mengi yanakuwa so open, watu lazima wamzungumzie hata kama hapendi wala hataki watu wafanye hivyo. Sasa toka amekuwa na huyu jamaa, kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea, amesemwa hapa na pale, lakini pia hiyo haijawa sababu ya kumfanya Zari aache kuishi maisha yake, kwa sababu always amechagua kuishi maisha yake ya furaha licha ya uwepo wa maneno mengi sana kwa social media ambayo yamekuwa yakilenga kumkatisha tamaa na kumfanya amwache jamaa. Kama umekuwa ukimfuatilia vizuri Zari the Boss Lady, utakumbuka kipindi tu ambacho Diamond Platnumz ametua South Africa, jamaa hakuonekana na Zari. Alafu kwenye mitandao ya kijamii vitu vingi ambavyo vilitrend, watu wengi walianza kusema basi mwisho wa penzi la Zari na mpenzi wake umefika, kwa sababu tayari Diamond Platnumz ameingia pale kati na kwamba Zari hawezi kupindua kwa Diamond. Lakini aliweza kuwa prove watu wrong, cause baada tu ya kuondoka kwa Diamond Platnumz, basi jamaa naye akarejea mjengoni, maisha mengine yakaendelea. Alafu kikubwa zaidi kilichoweza kutengeneza utofauti, jamaa akazidisha mahaba kindakindaki kwa mwanamama Zari the Boss Lady, na hivyo kuwafunga watu wengi midomo, huku wengine wakidai jamaa amelenga maslahi zaidi na kwamba pochi haina hali na inamtegemea Zari, ndo maana amekubali matokeo, na hata kama aliona yale ambayo yalitokea dhidi ya Diamond Platnumz na Zari, mahaba ambayo alikuwa akionyeshana kinomanoma na kuwafanya watu wafunguke vitu tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Zari ameona kama design fulani hizi stories zinazidi kuwa mengi kwa social media na zinaharibu reputation yake, so ameamua kuzifungukia na kuwachana kindakindaki wale wote ambao wameendelea kumzushia ya kuzuka, wakidai haendani na jamaa, mara jamaa ni mdogo umri wa mdogo wake, sorry, wa mtoto wake Pinto ambaye ni mkubwa saizi. Pinto, if I'm not mistaken, atakuwa na turn 20 this year, na Zari kama Zari anasema kama tusingekuwa tunamjua from the beginning, basi tungeweza kuamini kwamba watoto wake pekee ambao yupo nao ni Tiffah na Nillan, kwa sababu she looks so young. Sasa nataka uniambie mpenzi mtazamaji, unakubaliana na Zari the Boss Lady kwamba anaonekana mdogo kuliko watu wengi sana, kwamba kama tusingekuwa tunamjua ni kweli tungeamini kwamba Tiffah na Nillan ndio watoto pekee ambao wamejaliwa na hawa vijana wake wakubwa Liliki Pinto pamoja na Rafaeli, ni kwamba design fulani kama sio wa kwake. Niambie maoni yako hapo chini kwenye box la maoni, na nikuhakikishie tu lazima nitapita hapo nisikie mtizamo wako. Ukiacha hivyo, Zari kama Zari lately amekuwa akizungumziwa sana kwa sababu ya haya mahusiano, kwa sababu pia Zari amejaribu kuwaonyesha watu sana kwamba licha ya ukaribu ambao upo kati yake na Diamond Platnumz, lakini pia yeye ame move on na anaishi vizuri sana, huku pia akifurahia maisha yake ya mapya ya mapenzi. Kama unakumbuka, huyu ni moja kati ya majamaa ambao kidogo Zari toka ame break up na Diamond Platnumz ameweza kukaa naye kwa muda kidogo, kwa sababu mahusiano mengine ambayo tuliona kwa Zari hayakuweza kulasti kabisa. Ilifika mpaka hatua akatudhihirishia kwamba akaolewa, lakini pia hilo halikuweza kulasti. Aliishia kutuonyesha tu pete na watu wakaanza kudai kwamba kajivalisha pete na nini, lakini baadaye alikuja akafunguka mwenyewe na akadai kwamba yes, kweli alivalishwa pete, lakini pia alikuja kugundua jamaa ambaye amemvalisha pete ni mtu ambaye alifeki vitu vingi sana kwa ajili tu ya kumpata Zari the Boss Lady. Na baada ya kumaliza Zari kugundua ajenda zake, ikabidi a break up na yule jamaa. Of course alikuwa akimuita King Bae na vitu kama hizo, lakini pia hayo mahusiano hayakuchukua round na zilitokea drama drama za kutosha tu kwenye mitandao ya kijamii zikapelekea vitu vingi sana kuhappen. Sasa from there onward, Zari akawa na mahusiano kadha wa kadha. Nakumbuka alianza na King Bae, akaja Mr. Dark Stallion, akaja kuwa na jamaa mwingine tena ambaye aliitwa JK Chopa, lakini pia leo yupo na huyu The Zakib. Na ukiacha hivyo pia pale katikati kulikuwa pia na series ya watu ambao hawakujulikana hata cause pia kama ulikuwa ukimfuatilia vizuri Zari the Boss Lady utakumbuka kuna kipindi pia alitajwa kutoka na moja kati ya wasanii kutoka Uganda, na wengi wamekuwa wakidai Zari always amekuwa akijaribu kutafuta mtu ambaye design fulani ana muonekano kama wa Simba kwa sababu tu hajawahi kumove on kutoka kwa Diamond Platnumz. Ni ya kweli hayo? Mie kiufupi sijui, lakini pia wewe kama unajua utanipa maoni yako hapo chini kwenye box la maoni, na nikuhakikishie tu mie lazima nitapita hapo nisikie mtizamo wako kwenye hili. Na nakukumbusha pia as usual, hutakiwi kabisa kusahau kuendelea kubaki na mimi hapa, ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua na unafahamu kwa uwazi kabisa endapo tu utafanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mimi kwa upande wangu lazima tu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Nakupenda sana na kuthamini sana, ila tu ndo hivyo kwa hivi sasa mie sidhani kama kuna jambo lingine ambalo napaswa kushare na wewe zaidi tu ya kukuaga kwa kukwambia kwa heri.